Nataka ujenge picha ya mtu ambaye yuko pale mtaani kwangu, anajulikana kwamba ni mtu mzuri, ni mtu mwema, ni mtu ambaye ana matendo mazuri, ni mtu mkarimu, lakini hajaokoka na hajafikishiwa, ameshafikishiwa habari za wokovu mara kadhaa, lakini amekataa kuokoka. Ila kwa kweli ni mtu kama yule Kornelio kwenye Biblia ambaye Mungu mwenyewe anamtaja kwamba ana sifa nne kubwa, kwamba ni mtaua, maana kwamba ni mtakatifu, ni mchaji wa Mungu, ni mtoaji sadaka nyingi na pia ni mwombaji.
Ndio. Ni mwenye haki.
Lakini hii picha ni ya mtu ambaye namfahamu anaishi mtaani kwangu, lakini amekataa kuokoka.
Sawa sawa.
Huyu mtu akifa anaenda wapi? Au uhusiano uliopo kati ya matendo mema na wokovu? Sijui kama umenipata sasa swali langu kwamba huyu mtu ambaye ni mtu mzuri kama Kornelio na amefikishiwa habari za wokovu amezikataa, au labda yale matendo yake mema, maisha yake mema yanamtosha kuingia mbinguni, hahitaji wokovu, au inakuwaje?
Amezikataa. Kwa sababu kama Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 3 ni mistari ile kuanzia wa 17 pale wa 18, anasema hukumu imeingia ulimwenguni, na hukumu ni hii kwamba Kristo amekuja, wameletewa habari njema ya wokovu, nao wameikataa. Kwa sababu hiyo hukumu iko juu ya ulimwengu. Sasa ukweli nasikitika kwamba huyu mtu anatenda matendo mema. Nasikitika kwa sababu ni ajabu kwamba yuko kwenye ufalme mwingine wa adui, lakini anatenda matendo mema. Na unajua ukiwa kwenye ufalme wa shetani alafu utende mema, unatenda kwa ugumu, kwa bidii nyingi sana. Yaani kama wewe unautumikia ufalme wa shetani alafu ujitahidi kutenda mema, kwa kweli unatumia nguvu kubwa sana kutenda mema. Na eti mwisho wa siku pamoja na bidii yako yote ukose uzima wa milele. Unaona inavyokuwa mbaya. Ndio maana hata pale umenitolea mfano kwa Kornelio, maandiko yanapomtaja Kornelio yanamuita mtaua, mtu mwema, mwenye haki na nini, na sadaka yake ilikuwa inafika mbinguni. Lakini kwa habari ya uzima wa milele, tiketi pekee ya uzima wa milele kwa mtu wa kizazi hiki ambaye Yesu Kristo ameshakuja na kuondoka ni kumwamini Yesu Kristo. Ndio tiketi ya uzima. Sasa matendo yetu mema ni mazuri sana, lakini yanakuwa na maana kubwa yanapofanywa na mtu aliyeokoka. Kwa sababu kwanza anakuwa ameshajisajili katika ule ufalme, alafu sasa anapoyatenda yale anayatenda ndani ya ule ufalme, kwa hiyo yanamtunzia kumbukumbu nzuri za siku ile. Lakini huyu mtu ambaye anatenda matendo mema na bado anakataa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa ni kama mtu, niseme nini? Ni kama mtu ambaye yuko jirani na shule. Yuko jirani na shule. Kwa mfano hapa tuko jirani na shule ya Winning Spirit. Iko hapo Winning Spirit Sekondari. Sasa Winning Spirit Sekondari wana sheria zao pale shuleni. Wana sheria zao nzuri sana kwa ajili ya kuhakikisha ile shule inaenda vizuri. Sasa leo kwa sababu sisi ni majirani wa ile shule, tukiamua kutii zile sheria za ile shule kwamba saa 12 kamili huwa wanakula chakula, wanagongaga kengele ya chakula, na sisi saa 12 kamili tuanze kula chakula. Unaona? Tuhakikishe tunatii sheria zote za pale shuleni.
Tunashika namba
Tunashika namba na nini. Mwisho wa siku, wakati watoto wale wanafanya mtihani wa form 4 wanapata division 1 na nini, sisi hatutakuwa na kibali cha kufanya ule mtihani kwa sababu hatujasajiliwa kama wanafunzi wa ile shule.
licha ya matendo
Yote mema, hata kama tungeingia darasani na wanafunzi wale tukasoma kwa bidii sana, tena tukawa tunashika namba moja darasani, yani hata mwalimu akituangalia anasema kwa kweli huyu ni mwanafunzi bora kabisa hapa darasani, lakini kwa sababu sijasajiliwa, watakapokuwa wanafanya mtihani wa taifa, mimi sitafanya ule mtihani kwa sababu namba yangu haitakuja. Kwa hiyo yale matendo mema, ile bidii yangu yote pale shuleni itaishia kuwa sifuri siku ile, kwa sababu sikuwa tu nimesajiliwa. Sasa mtu anasajiliwa kwenye wokovu kwa kumwamini Yesu Kristo, na akishasajiliwa sasa ndio yale matendo mema yanakuwa na maana kutoka hapo.
Kwa hiyo kwa kifupi, matendo mema hayatafuti wokovu, ila matendo mema
Yanafuatana na wokovu.
yanafuatana na wokovu.
Ndio.
Kwa hiyo matendo mema si kwa ajili ya kukupa wokovu, bali matendo mema ni matokeo ya wokovu.
Ndio ya wokovu. Na ndio maana wako watu wameokoka wanaendelea kanisani miezi 3, 4, 5, 6, hata wengine mwaka, hata miaka 2, lakini ameokoka, ila unapomwangalia anavyoongea huoni kama amefanania Kristo. Mambo anayoyafanya saa nyingine huoni kama anafanania Kristo. Unasema jamani, huyu naye ameokoka, na ukweli ni kwamba ameokoka. Hayo mengine yanakuja kwa sababu ya huu wokovu aliyoupokea. Ndio maana huwa hatuendi kwenye mabaa tunapohubiri Injili au tunapohubiri Injili huko mitaani, kwenye madanguro na wapi, tukawaambia watu acheni uzinzi, acheni uasherati, acheni ukahaba na nini. Hatuwaambii hayo kwa sababu wanaachaje kama hawajamwamini Yesu Kristo? Kwa hiyo tunawaambia wamwamini Yesu Kristo, halafu baada ya hapo huyu Yesu akishaingia ndani yao, ile neema na nguvu ya Mungu inayoingia ndani yao inawasaidia kuanza kushinda zile dhambi.
Kwa kifupi, tunapowafuata watu mtaani kuwahubiria Injili, maana yake hatuendi kuwaambia moja kwa moja waache dhambi.
Ndio. Atueni.
Moja kwa moja tunachowaambia cha kwanza ni habari ya kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani, ambayo itamsaidia yeye aondokane na hayo maisha ya dhambi anayoishi kwa wakati huo.
Ndio. Ya dhambi anayoishi, ndio.
Nadhani nitakuwa nimekuelewa.
Uko sawa kabisa. Uko sawa.